Mangalo, hongera kwanza kwa kucheza dakika 90 katika mchezo wa leo.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiwa kama mchezaji, siku kubwa ya Singida Day umepata nafasi ya kucheza na timu kubwa wa kimchezo wa kitaifa wa kirafiki dhidi ya AS Vita. Unaonaje?
Cha kwanza naweza sana namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza mchezo ulikuwa ni mzuri kwa sababu kila mmoja leo alikuwa anatamani kuonyesha kwa jinsi alivyojiandaa, kwa jinsi alivyosajili. Kwa hiyo sisi kama Singida Fountain Gate tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumejiandaa vizuri katika tamasha hili na tumeweza kumaliza salama. Kikubwa tumeweza kupata ushindi na nadhani walimu wameangalia wapi ambapo pana mapungufu pakwenda kuyafanyia kazi. Inshallah naamini tutakuwa na mwanzo mzuri kuelekea kwenye msimu.
Umekuwa miongoni mwa beki bora katika timu ya Singida. Leo umecheza na AS Vita. Kuna kitu ambacho umesema yes, leo umekigaini kipya kutoka kwao?
Yeah, kipo kwa sababu tunaamini wachezaji kila tunapokutana huwa tunapeana challenge tofauti tofauti. Kwa mimi binafsi naona nimepata challenge nzuri kwangu ambayo inanipa mwangaza wa kuendelea mbele.
Sawa. Bana, kitu ambacho umekiona hivyo umesema unaweza kwenda mbele. Unarejea sasa katika ligi. Una malengo gani kama beki wa timu ya Singida?
Binafsi kwanza mimi kama mchezaji napenda nifanye vizuri katika msimu huu na mimi nionyeshe kwa nafasi yangu nini ninacho au nini ambacho naweza nikasaidia timu. Na vile vile kila mchezaji naamini atakuwa amejiandaa kwenye ushindani wa namba. Mimi binafsi naona niko vizuri, naamini nitawafaidisha Singida kwa uwepo wangu mimi na timu kiujumla.
Leo tumeona kwamba wachezaji wapya wametambulishwa hapa na mmejoin nao katika timu. Una maoni gani baada ya kuona wachezaji wapya ambao wamekuja kujoin Singida?
Kikubwa sisi ambao tulikuwepo mwanzo tunawakaribisha kwa moyo mmoja, kwa mikono miwili, tuje tufanye kazi, tushirikiane, tuhakikishe tunahakikishia timu malengo ambayo wamejiwekea na kuweza kuipa mafanikio ya timu kiujumla. Kwa hiyo sisi tunawakaribisha sana na tunashukuru wameonyesha ushirikiano na naamini tutaenda vizuri tu.
Sawa, kipindi ambacho unatambulishwa Mangalo, nilikuwa jukwani pale, mashabiki walikuwa wanafurahi sana kuona uwepo wako wa kutambulishwa kwamba kitasa cha mpira. Hii imekaaje kwanza?
Nadhani kwa sababu kuna muda kidogo hapa nyuma nilipata injury ambayo ilinisumbua sana, iliniweka nje kwa muda mrefu. Sasa naamini kwa kuniona leo hii wameamini sasa nimerudi, na mimi naambia nimerudi kweli. Kikubwa asubiri kazi, inshallah Mwenyezi Mungu atajalia, tutapambana.
Namba yako umekuja kuipigania?
Mapema tu, ushindani lazima uwepo na naamini nafasi itakuwepo, japo kila mmoja naamini ana uwezo pale nyuma na wote wako vizuri, lakini kwa mimi kwa upande wangu najiamini, naamini nitafanya vizuri.
Ukiwa majeruhi nadhani unaangalia wenzako wanapokuwa wanacheza, kuna kitu unajifunza.
Yeah, lazima ujifunze kwa sababu si unaona wenzio wanavyobadilika kila siku, wanavyozidi kuingiza match fitness. Wewe mwenyewe unapokuwa vile, unapokuja kurudi una maana unaanza moja. Kwa hiyo kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda ambao nilikuwa injury hadi hivi sasa nimerudi, naamini nitafanya vizuri.
Kipindi hiki cha usajili Simba na Yanga vipi, hazijakubisha hodi kwa Mangalo?
Siwezi kuongea sana kwa sababu na watu nyuma yangu ambao wanasimamia. Kikubwa kwanza walidili sana katika matibabu yangu kuhakikisha nakaa vizuri afu maisha mengine yaendelee.
Malengo yenu yamekaaje ukiwa kama kiongozi ama ukiwa beki katika idara yenu pale ya ulinzi?
Kikubwa kwanza napenda tuje tufanye vizuri kuhakikisha tunapata clean sheet za kutosha ambazo tutashirikiana na golikipa wetu. Vile vile kila mchezaji na mimi anapenda afanye vizuri kwa upande wake.
Zungumza na mashabiki wadau wa Mangalo na mashabiki wa timu ya Singida.
Kikubwa kwanza nikianza washabiki wa Singida Fountain Gate kwa pamoja tungewaomba waendelee kutuunga mkono, waendelee kutusapoti. Sisi kama timu kiujumla tunajiandaa vizuri kuelekea mashindano ambayo yapo mbele yetu yote hayo matano. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini support yao ndio kila kitu ambayo itaweza kufanya tufanye vizuri. Na kwa wale wadau, wapenzi, mashabiki wangu wategemee mambo mazuri inshallah, kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kitaenda vizuri msimu huu.
Kabla ya Tanga kuna mechi nyingine ya kirafiki wategemea kuiona?
Inaweza kawepo japo hatujapewa taarifa kamili, lakini tunaamini sisi kwa sasa tupo kazini. Lolote linalokuja mbele tupo tayari.
Bana, kila la heri.
Inshallah.